KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Welcome back, update tena. Hii ni KASACO Media na moja kwa moja nimekusogeza hapa Youth Circle. KASACO Media inaendesha semina kwa ajili ya burudani za hapa nyumbani, michezo na kadhalika. Nzuri kuambukizana maarifa, ndio maana semina hii ika chini ya uongozi wa KASACO Media na wao ndio wamepanga semina hii hapa mwanzo mpaka kwenda kutamatisha, na nimekusogezea manager wa KASACO Media azungumze machache kulingana na hichi ambacho wamekifanya. Kwanza ni mara kwanza kabisa kushuhudia taasisi ya hapa hapa nyumbani kuandaa semina kama hizi. Ni jambo sana. Ngoja tuzungumze naye tuweze kujua ni nini ni kipi. Kaka, huwa gani?
Salama.
Mambo anasemaje?
Fresh kabisa.
Kwa wasio kufahamu kwanza wakufahamu.
Kwa wasionifahamu naitwa Rashidi almaarufu Zedon,
Wewe ndo nani?
meneja wa KASACO.
Yes. Ili wazo la kuandaa semina mlilipata kulingana na nini ambacho mmekiona hapa nyumbani kwetu?
Ili wazo tulipata baada ya kuona baadhi ya changamoto zinazotokeza, na of course kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kuwa na uelewa kila kitu, lakini wanakosa namna aidha njia ya kufikisha ile sehemu kwa wale watu. Yes, ndio alikuwa nano acha tuweke hizi semina kwa sababu ya kutoa yale machangamoto ambayo madogo madogo ambayo yanapitikana kwenye jamii.
Okay. Yes. Mpaka sasa semina imeendeshwa ni zaidi ya siku 4, na wewe kama manager unaona kweli watu ambao wanahudhuria semina hii kuna chochote kile ambacho kinabadilika ndani yao?
Yes, na nakiona na pia maandalizi hapo vizuri na maendeleo pia naona watu walichukulia kama kawaida, lakini baada ya ile siku ya kwanza kufika wakaona userious wa kazi gisi ulivyo, yes, wakaona hapa kuna kitu.
Yes.
Na nafikiria kwa wale ambao tulianza nao mpaka sasa wana kitu kidogo ambao washajivunia.
Ndio. Semina hii mmegawa kwenye makundi mangapi? Kuna marefari, kuna makocha na wengine kila nani ambao wanapata semina hii?
Na pia kuna wengine wanafunzi pia. Yes, wanafunzi wa referee pia wanapata semina.
Okay.
Yes, na sio hapa tu. Tuna plani pia kufungua shule kubwa la kufundisha utangazaji. Yes, kwa kikubwa tunachokilenga si ni maendeleo.
Maendeleo.
Yes.
Yes, kumekuwa na maoni mengi sana mtaani huko kwamba KASACO Media wameandaa semina, kuna makocha, kuna marefari, kuna mpaka watangazaji, kuna wenye viti wa maklab, lakini kuna mtu baadhi kwenye mijadala hiyo akazungumza kwamba 70% ya mpira hapa nyumbani unaharibiwa na mashabiki. Mashabiki ndio chanzo kikubwa sana cha kuharibu mpira hapa nyumbani. Kwa nini na wenyewe wasipate nafasi ya kupata semina?
Yes, mashabiki watapata semina, sio kwamba tutaita mashabiki wote, hamna. Tutaita viongozi wa mashabiki, maana kila timu za hapa zina viongozi wao za mashabiki. Kwa hiyo kila viongozi wa mashabiki pia nahisi kabla ya hatua ya mtoano nao pia wataingia kwenye semina.
Lengo la KASACO Media ni kufikisha mpira wa kambi wapi, au ndani ya miaka 5 mnaiona nyie kama taasisi mnauona mpira wa kambi ukifika wapi?
Sisi kama taasisi tunachokilenga ni maendeleo makubwa. Yes. Na nafikiri tulipoanzia mpaka sasa, kwa wale ambao wanatufuatilia wanaona mabadiliko makubwa yashaanza kuonekana.
Okay.
Na kwa miaka 5 baadaye, tuombeane uzima.
Tutakuwa na watu ambao wakizungumza kwamba ligi za KASACO Media ambazo mpaka sasa tumeshuhudia KASACO wakifanya ligi mara 4, KASACO 1, 2, 3 hadi 4 zimekuwa na heshima kubwa, mashabiki wanaziheshimu, lakini hata vilabu vyenyewe vinaheshimu sana mfadhili KASACO Media akifadhili ligi. Na leo tuko kwenye burudani kutoka kwa watoto wadogo ambao ndio wafadhili championship. Tunaendelea na bado tunashuhudia vurugu zimekuwa nyingi sana, lakini upande wa KASACO vitu hivyo vinakuwa havipo, vurugu au barua nyingi kuandikwa kwenye shirikisho. KASACO vitu hivyo vinakuwa havipo. Siri kubwa hasa inakuwa ni nini? Kwa nini KASACO ligi zake zinakuwa ni za tofauti kuliko ligi nyingine?
Maandalizi.
Okay.
Maandalizi, unajua sisi kabla ya kuanza ligi tunaanza kwanza maandalizi. Na katika maandalizi yetu tunaangalia hichi kinaweza kuleta changamoto, hichi kinaleta changamoto, na hizo changamoto zote Kwa ule uwezo ambao tunao sisi tunajitahidi kuziziba ili zisilete vurugu uwanjani. Yes.
Kwa hiyo unahisi kulingana na maandalizi yenu, unahisi wafadhili wengine wakitaka kuja kufadhili ligi hapa nyumbani, kitu gani hasa wanatakiwa kuzingatia kwenye hayo maandalizi ili yasije katokea mambo ya kutokea vurugu, kwa sababu mwisho wa yote ni kwamba sisi ndo tunaibika, sisi watu wa nyumbani, yani Nyarugusu ndo tunaibika, sio mfadhili, kwamba ligi za nyumbani zinakuwa sio zina vurugu, hazikidhi hadhi. Kwa hiyo ningetoa nafasi hii kwako uweze kutupatia mbinu gani ambazo nyinyi KASACO kuna yale maandalizi yenu mnakuwa mnazingatia nini hiki nini hiki, ulinzi, vitu kama hizi, ili mfadhili mwingine akija basi azingatie hivyo vitu kwa sababu ya kutupeleka mbali, kwa sababu hata lengo la KASACO ni kupeleka mpira wa nyumbani mbali.
Kwanza ni ulinzi. Ulinzi, mashabiki wa hapa washaingia kwenye mfumo. Mfumo ambao mashabiki wa hapa ushaingiwa ni kutokupenda kupigwa. Yaani hata hapa goli liingie halali ni lazima mwamuzi ashambuliwe. Na hususan kwenye hizi hatua kupigwa na kudondoka. Yaani wa mashabiki wanakuja na matokeo nyumbani. Sasa wakija kuona wako yanakwenda tofauti, ndio pale wanaanza kuchukua maamuzi wenyewe. Kikubwa sana ambayo naweza nikasi wadhamini wengine ambao wanaweza wakaja ni ulinzi. Ulinzi ukiwa makini kila kitu kinaenda vizuri sana. Yes. Ukiona hizi changamoto zote ambazo zimetokea kwenye hizi mechi ambazo zimepita hapo ni ukosefu wa ulinzi tu. Na kibinafsi mimi siwezi nikalaumu marefari. Marefari licha labda wana changamoto kweli, lakini ni kule kuleta matokeo nyumbani ndo kunasababisha.
Ndio kunasababisha.
Yaani kuja nyumbani ushajiamini ushindi ni lazima, lakini yale matokeo tofauti ambayo anakuta uwanjani yale ndo anakupa wewe tena changamoto.
Okay.
Na ile changamoto ili kuimudu wewe sasa ndo pale unaanza kuchukua maamuzi ya kumpiga referee, kumfuata kibendera, vitu kama hivyo. Na kingine ambacho naweza kuambia kabla ya ligi kuanza, semina kama hizi ziwe endelevu kwa marefari wetu hapa, zinasaidia sana kwa njia moja za nyingine, kwa sababu kuna marefari wengine nao pia licha kwamba ni binadamu, lakini kuna yale makosa ambayo hata wewe mwenyewe ukiyaona haya sio ya kibinadamu. Kuna yani ukiangalia kiundani zaidi na jicho la pili unaona kuna ndivyo sivyo ambayo imepita pakati. Na
Mwamuzi anasimamia sheria kwa maelekezo.
hayo maelekezo ndio yanatuma sasa maelekezo yanakuwa mengi zaidi sana. Yes, na kuepuka hasa hayo maelekezo, semina kama hizi zinatakiwa na kikubwa zaidi pia marefa nao semina kama hizi wajenge na wajengeke, kwa sababu sio kwamba unakuja hapa kwenye semina ukishatoka hapa tena maelekezo ukipata nafasi ya maelekezo tena wewe unapita nayo. Hayo pia ni kuonesha kwamba hata sisi ambao tunawapa semina hatuna umuhimu wowote. Yes.
Shukrani sana. Wewe kama manager wa KASACO, nitoe nafasi moja tu kuzungumza na watu ambao wamekuwa ni wafuasi wakubwa sana wa KASACO Media.
Yes, kwanza nitoe shukrani sana kwa wale ambao tulianza nao kuanzia sifuri mpaka leo wanatufuatilia, hizi hapa za kwenu. Pia niwapongeze wale ambao mkiona hii interview na mtasubscribe, like na comment. Pia nawakaribisha, maana hapa kuna mengi sana ambayo yanakuja. Hii hapa ni advertise, yani yajayo yanafurahisha.
Yeah, shukrani sana manager wa KASACO. Bana, ni manager wa KASACO huyu ndo anayeratibu kila kitu KASACO hapa nyumbani. Kama kutakuwa na ligi au mambo yoyote yale, basi lazima yafikie kwenye mikono yake. Ukiona video zina kila kitu kinapendeza huko, basi ujue ni mikono ya mwamba hapa yanafanya kazi. Basi mimi ni update, ni sio mrefu sana wa interview, lakini bado mambo mazuri yanazungumza, huku akisisitiza kwamba mambo mazuri yanakuja. Endelea sana kuwa karibu na KASACO, sisi ndio lukuzi wa balezi wa TV zote. Naitwa Update, hii ni KASACO Media.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.